Hivi nataka kusema ya kwamba kuna Mungu ambaye huwa anaondoa aibu. Yes, Mungu huwa anaondoa aibu. Wasikie Chris Shalom anasema ya kwamba you've made me just like you. Umenitoa katika giza, umenileta katika mwanga. Umenitoa katika aibu. Aibu na aibu ni mbaya. Wacha mimi nikwambie, aibu ni mbaya. Aibu ni mbaya mwanaligi. Wacha tu. Wacha tu, aibu ni mbaya. You see, aibu inakufanya hata ukae tu peke yako. Hutaki kujumuika na watu kwa sababu unasikia ni kwamba you don't belong. Unaona, you don't belong. But kuna Mungu ambaye huwa anaondoa watoto wake kwenye aibu. Unanipata vizuri? Kuna Mungu ambaye huwa anaondoa watoto wake kwenye aibu na anawaleta mahali pazuri. Naomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na nakutamkia hii baraka,
Tamkiwa baraka.
baraka ya kutolewa kwenye aibu. Because shame is not your portion, mwanaligi. Shame is not your portion katika jina la Yesu. Natamka kuondolewa katika shame, kuondolewa katika aibu. Mwenyezi Mungu akuvishe taji la heshima, afanye uheshimike, iwe ni kwa familia, iwe ni kwa ndoa yako, wapi, in the marketplace. May the Lord cause you to be respected. Mwenyezi Mungu afanye upewe heshima katika jina la Yesu, maana aibu inakosesha mpaka heshima. But today the Lord is changing katika jina la Yesu. Pokea heshima ya Bwana. Mwenyezi Mungu akuheshimishe katika jina la Yesu.